إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل وعلا في كتابه الكريم: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hii tukufu aliyoiteremsha mwisho mwisho wa uhai wa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anaeleza wazi ya kwamba Uislamu ni dini ambayo tayari Allah ameshaikamilisha na wala hapahitaji ziada kutoka kwa yeyote katika mambo ya ibada wala sheria ya sampuli yoyote, bali dini ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoiweka katika sheria kupitia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu ambayo ni dini ya Uislamu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyie neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyie Uislamu kuwa ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya sawa. Istadalla alulama rahimahumullah bihadhihi alayati alkalima, wanawachuoni wa Kiislamu wakatoa dalili na ushahidi juu ya aya hii kwa kupitia aya hii tukufu ya kwamba jambo lolote ambalo halikuwa ni dini zama za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi jambo hilo haliwezi kuwa ni dini Baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu al-Imam Malik rahimahullah, fama lam yakun yawma idhin dinan fala yakunu al-yawma dina, lile jambo ambalo siku zile na zama zile za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam halikuwa ni dini jambo hilo, basi haliwezi jambo hilo leo hii likawa ni dini. Ibadallah, tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanafanya sherehe za mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sherehe zinazofahamika kama sherehe za Maulidi. Lakini sisi katika mwezi huu hatuzifanyi sherehe hizo, bali tunazipinga kwa sababu sherehe hizo hazikuwa zikitambulika wala zikifanywa wala hazijaelekezwa wala hazijafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa inawezekana kuna swali linajitokeza katika vichwa vya baadhi ya Waislamu, limadha la tahtafiluna bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni kwa nini nyinyi hamsherehekei, hamfanyi mikusanyiko ya kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi na kuomba usikilize kwa makini katika hutuba hii ya leo, kwa sababu hutuba hii itakuwa ni jawabu la swali hilo, kwa nini hatufanyi sherehe za mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza, hatufanyi sherehe hizo kwa sababu tunaitakidi ya kwamba jambo hilo sio sehemu ya dini, jambo hilo sio sehemu ya ibada, jambo hilo sio sehemu ya sheria. Kwa sababu tunaitakidi hivyo, ndiyo maana hatufanyi hivyo. Na miongoni mwa sababu na miongoni mwa hujja na dalili ni aya tuliyotangulia kuisoma, Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimeikamilisha kwenu nyie dini yenu, nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyie neema zangu. Wa raditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwenu nyie Uislamu kwamba ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya sawa. Kwa hiyo aya hii ni dalili ya kwamba maulidi siyo dini, maulidi siyo sheria ya Allah, maulidi siyo ibada aliyoielekeza na kuifundisha Allah subhanahu wa ta'ala, wala aliyoifundisha na kuielekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana kimepita kitambo chote cha uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haijawahi kutokea masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mitindo hii ambayo tunayoiona. Hawakuwa wakisherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba eti kila inapofika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi ambao ndio mwezi aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba masahaba walikuwa wanasherehekea, wanajikusanya, wakicheza ngoma, wakikatika viuno, wakivunja mabega barabarani, eti kwamba wanasherehekea kuzaliwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawajafanya hivyo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawafundisha wafanye hivyo. Fasara dhalik ijma'un minhum radiyallahu ta'ala anhum, kwa ikawa kutofanya Maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo maafikiano ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wameafikiana kwamba hakuna jambo linaloitwa kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo hilo katika Uislamu halipo. Wakajikusanya kwamba kila unapofika mwezi wa kuzaliwa kwake wakawa wanafanya maulidi, wakapika vyakula, wakasherehekea, wakapiga ngoma, wakacheza. Utaratibu huu haujawahi kufanywa na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakafa bittibaihim sharafan, na yatosha kufuata njia yao kwamba ndio utukufu, na ndio maana na sisi tukafuata njia yao, hatuyafanyi maulidi, hatusherehekei maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ittiba'an lisabili ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata njia ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wattiba'u sabilihim, na kuifuata njia ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, dinun wa shar'un min Allah jalla wa ala. Kuifuata njia ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni dini na ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah jalla wa ala fi kitabihi al-karim, wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Allah jalla wa ala anasema, na yeyote mwenye kumpiga pande, mwenye kumuasi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya mtu huyo kumbainikia uongofu, akafahamu ya kwamba uongofu ni huu, na akamuasi Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na mtu huyo akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Amemuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafuata njia isiyokuwa ya waumini. Wasabilul mu'minina fi hadhihi alaya, na njia ya waumini katika aya hii, biittifaqi alulama, kwa maafikiano ya wanawachuoni wote, njia ya waumini katika aya hii ni njia ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akafuata isiyokuwa njia ya waumini, wallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule alikoelekea yeye, wa nuslihi jahannam, na tutamuingiza katika moto wa jahannam, wasaat masira, na yamekuwa mabaya mno mafikio ya kufikia katika moto wa jahannam. Kwa kufuata njia ya masahaba ni jambo lipo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni utaratibu upo katika sheria. Kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia zama za uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ameondoka, mpaka masahaba wote wameisha, hapaja kuwa na utaratibu wa sherehe za mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kutosherehekea mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutofanya hizi taratibu mnazozifanya za maulidi, sio sheria ya Allah, sio dini ya Allah, wala sio utaratibu waliokuwa nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, tunapoyazungumza haya, ndugu zetu wanaoyatetea maulid, sherehe za mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatuambia hapana, nyinyi hamjaelewa. Ndani ya Qur'ani Allah ametutaka tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma yatluna hadhihi alaya, kisha wanaisoma aya hii, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un.
Sema kwa fadhila za Allah na rehma za Allah jalla wa ala, falyafrahu, basi wafurahi. Kisha wakasema rehma hapa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah aliposema falyafrahu, basi na wafurahi, kwa maana wafurahi kumfurahikia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naqulu lakum, tunawauliza na tunawaambia nyie, hal hadha alfahmu, je, ufahamu huu mliokuja nao, man sabaqakum min as-sahabati, ni nani aliyewatangulia katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba aya hii maana yake ni kufanya maulidi? Ni nani aliyewatangulia katika uelewa huo? Lau mkituambia aya hii maana yake ni kufurahikia maulidi, tunaomba mtujibu swali hili, ni nani aliyewatangulia katika masahaba? Sababu tunafahamu sisi, tunaitakidi sisi ya kwamba Qur'an ameshaifundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wameshaifanyia kazi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hayo hakuna yoyote katika masahaba aliyeielewa aya hii kwamba maana yake ni kufanya maulidi, ni kufanya sherehe za mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sahaba hata mmoja aliyefahamu hivyo. Kwa kuwa hakuna hata sahaba aliyefahamu hivyo, hadha min abrazi dalil ala annakum akhtatum fil fahmi. Hii ni katika dalili za wazi kabisa ya kwamba nyinyi mmekosea katika kufahamu, nyinyi mmekosea katika kuelewa. Aya hiyo haina maana ya maulidi, wala sio hujja, wala sio dalili juu ya maulidi mnayoyafanya. Utawasikia katika maulidi zao wakiambiana, Allah ameshasema qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Alafu anakuambia rehma hapa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nani aliyekutangulia ya kwamba eti aya hii ni dalili juu ya maulidi? Allah amesema faliyafrahu. Aya hii tayari wameshaelewa masahaba, wameshaifanyia kazi masahaba, lakini hakuna aliyeelewa ya kwamba maana ya furaha iliyotajwa hapa ni kufanya maulidi. Kwa hii ni dalili ya wazi juu ya uelewa wa kimakosa mlionao katika kuielewa aya hii. Ndugu zangu Waislamu, tunaposema kwamba sisi hatusherehekei mazazi maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatuambia hawa hawampendi Mtume, hawa hawampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jawabu ni kwamba nahnu nuhibbu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam akthara minkum wa nattabi'u sunnatahu alayhi salatu wassalam akthara minkum. Jawabu ni kwamba sisi tunampenda zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nyinyi, na ndiyo maana tunamfuata zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko nyinyi. Mambo mangapi nyinyi mwayafanya Mtume hajayafundisha kabisa katika sheria yake? Na mambo mangapi sisi tunawaambia huu ndio utaratibu aliokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mna khalifu na mnaenda kinyume nayo. Kwa si kweli kwamba eti hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dalili ya kumpenda Mtume sio kufanya maulidi, sio kufanya bid'a. Tayari kipimo ameshakiweka Allah jalla wa ala. Yaqulu Allah jalla wa ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Al-aya. Kipimo cha kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, cha kumpenda Allah jalla wa ala, ameshakiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Kipimo ni kumfuata. Ta'sil ilaha wa taz'umu hubbahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Kwa madai yapo ya kusema hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni madai ya uongo, bali twampenda. Kwa uhakika na uthibitisho kwamba sisi twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kile kipimo alichokiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Fattabi'uni Nifuateni. Kwa Mtume sasa ameambiwa kama hao wanadai wanampenda Allah, basi waambie wakufuate wewe. Kwa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria aliyokuja nayo, katika Uislamu aliyokuja nao, kumfuata, hiyo ndiyo dalili ya kumpenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hiyo ndiyo dalili ya kweli ya kumpenda Allah jalla wa ala, na wala si kinyume chake. Wampenda Mtume, Mtume alikuwa anafuga ndevu, wewe umenyoa kipara. Mtume ameamrisha watu wafuge ndevu zao wasizinyoe, wewe unazinyoa. Wampenda vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam shakli yake, mtazamo wake, ukimuona ile physical appearance yake ilivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukimtazama tu hivi hafanani kwa shakli ya kimuonekano na nyinyi abadan. Mtume alikuwa na ndevu nyingi tu, nyinyi mmevikwangua videvu vyenu. Ni dalili gani hii? Hapo mmempenda, mmemkhalifu. Nyinyi na sisi ni nani anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nguo zake haziburuzi chini, bali amefundisha watu wasizipitishe nguo zao chini ya vikongo vyao vya kongo zao mbili za miguu. Nyie kanzu zenu, suruali zenu za buruta chini kabisa michanga. Sasa sisi tumefanya vile alivyoelekeza Mtume na vile alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamuiga. Sasa sisi na nyinyi, nani anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wadai ya kwamba wampenda Mtume na unamuasi. Ndio maana mshairi mmoja akasema, ta'sil ilaha wa tazumu hubbahu, unamuasi Allah, unamuasi muabudiwa, na wewe wadai ya kwamba unampenda. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un, kwa hakika hasa yule muhib mwenye kupenda kwa yule mwenye kumpenda anamtii. Sasa lao nyie mngekuwa mwampenda Mtume swalla salam, mngemtii katika nyenendo zenu, mngemtii katika taratibu zenu, bali ndani ya hayo maulidi mnayoyafanya kuna munkarat, kuna maovu mengi sana ambayo Mtume ameshayakataza. Miongoni mwayo ni al-ikhtilaf baina ar-rijali wan-nisa, ni michanganyiko baina ya wanaume na wanawake. Utakuta vijana wa kiume na vijana wa kike wamechanganyikana, eti wanampenda Mtume. Sasa wanacheza, wanakatika viuno, wanakatika mabega, wanawake wanaume. Utaratibu wa wapi huu? Hata katika sehemu ambayo ni tukufu zaidi, sehemu ya ibada, msikitini, ambapo sehemu hii watu imani zao zinakuwa ziko juu zaidi ya nje, pamoja na utukufu wa sehemu na ujazaji wa imani wa sehemu, lakini watu wanatakiwa wakifanya ibada, wanawake wanakuwa tofauti, hakuna kuchanganyikana na wanaume. Nyinyi katika maulidi wanawake humo, wanaume humo, mmechanganyikana, alafu mwadai eti twampenda Mtume, wale ndio hawampendi Mtume. Mwampenda Mtume kwa utaratibu huu? Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea utaratibu, wale wenye kwenda kuwauliza jambo lolote wawaulize nyuma ya stara. Wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Angalia utaratibu wa kisheria, na mnapowauliza jambo lolote au kuwaomba chochote, basi fas'aluhunna min wara'i hijab, waombeni kitu hicho, waulizeni jambo hilo min warai hijab, nyuma ya pazia. Hawa ni wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, panawekwa kizuizi baina ya wao na wanaume, hakuna mchanganyiko. Nyie katika maulidi michanganyiko wanawake wanaume umo umo, alafu mwadai eti nyie ndio mwampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Kadhibun wazur, huo sio ukweli, ni uongo wa wazi. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya hii, asema dhalika atharu liqulubikum wa qulubihin. Dhalika, kufanya hivyo, kutojichanganya na wanawake sehemu moja, atharu liqulubikum, ndio kitakasifu zaidi cha nyoyo zenu, wa qulubihinna, na nyoyo zao. Kinyume chake ni kwamba kujichanganya na wanawake, iwe ni sehemu ya ibada, Iwe ni sehemu za maulidi huko viwanjani, mkawa mmejichanganya nao, jambo hilo ni ufisadi wa nyoyo, uharibifu wa nyoyo. Mwayafanya nyinyi haya katika maulidi zenu. Lau maulidi ingekuwa ni dini na ni sheria, basi wallahi hawa ndugu zetu wasingefanya. Lau ingekuwa ndio sunna wasingefanya, lakini kwa sababu ni jambo zayyana lahum shaitanu, shaitani amewapambia akawaona wapo kwenye ibada, wapo kwenye toa, basi wakajiona na wao wako busy kweli kweli. Katika mwezi huu kila utaona wamepamba wenyewe. Hakuna tofauti baina ya Christmas na ile maulidi wanayoifanya wao. Manaswara wanafanya Christmas kusherehekea mazazi ya Yesu, Waislamu wanafanya maulid kusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na haya yote hayana asli katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ifahamike ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo hawa jamaa, hawa ndugu zetu wanayadai kama tuhuma, wanasema hawa mabwana wasiosherehekea maulidi hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhibun waftiraun, huu ni uongo na ni uzushi. Tangu nimeanza kuisoma hutuba hii nimemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara 10 ndani ya kisimamo kimoja. Nimemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi ya mara 10. Sasa wasema vipi hatumswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sema hivi, hawafanyi bid'a ya maulidi, sio hawamswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sitojua ya kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Yaqulu Allahu jalla wa ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wazi ya kwamba kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada. Inna Allaha, kwa hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali kwenu nyie watu wa maulidi, mkisema ya kwamba sisi hatumswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya hiyo maulidi, je, mkisema aya hii imemaanisha kufanya maulidi, ni maulidi gani anayoifanya Allah na malaika zake? Hebu tuelezeni, malaika wanafanya fanya vipi hiyo maulidi? Allah anafanya fanya vipi hiyo maulidi? Ikiwa aya hii mtasema inajulisha kwamba maulidi yafaa, kwa sababu maulidi ndio kumswalia Mtume. Haya, tunakuulizeni, aya inasema inna Allaha, kwa hakika Allah, wa malaikatahu, na malaika zake, yusalluna ala nabii, wanamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wanamswalia kwa kufanya maulidi. Utakuta vijana wallahi, aibu aibu tupu inayofanyika huko mitaani, barabarani huko, vijana wanakatika, wananyumbulika kweli kweli. Hawa ni wanenguaji au hii ni ibada au ni wanamziki? Yani unashindwa kuelewa hawa ni watu wa aina gani. Sababu pale kilichobadilika ni kwamba hawa wana katika mauno, kwa sababu wana ndani ya katika yale mauno wanasema sallallahu alayhi wasallam, huku kwenye miziki wanaimba mziki. Tofauti ni hiyo tu, lakini ashkali za uchezaji, ufanyaji wa yale matukio ya mziki haswa, ndio utakuta wanakopi ule uchezaji wanaofanya watu wa Bongo Flava, na wao wanaukopi wanaufanya katika maulidi zao. Ibada ya sampuli gani hii? Kumswalia Mtume ndio hivi. Kwa swali ni kwamba je, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni maulidi? Kama ni maulidi, Allah na malaika zake wanayafanya wapi maulidi hayo? Tuthibitishieni kwa dalili. Kisha Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mlioamini mswalieni na mumsallim Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ni ibada, Ibada hii haijafungwa kwamba wakati wake ni inapofika Rabiul Awwal peke yake ndio watu wajikusanye kwa pamoja wamswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapana, sisi tunamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kila tunapomtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi useme hatumswalii Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tumswalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa si kweli ya kwamba eti sisi hatumswalii Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni uongo huo, ni uzushi huo. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi ambayo akhrajahu al-Imam Muslim rahimahullah fi sahihi, yaqul, katika ile hadithi ambayo ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa sahaba mtukufu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya marratan wahida, mwenye kuniswalia mimi mara moja tu, sallallahu alayhi biha ashra, Allah atamswalia kwa swala hiyo mara 10. Kwa kumswalia Mtume ni ibada. Sisi kwa siku tunamswalia Mtume kila siku, kwa sababu hauwezi kuswali wewe bila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika tashahudi lazima umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali katika adhana zetu lazima tumtaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi unasema kwamba hawamswalii Mtume, hawampendi Mtume? Ni madai ambayo hayana nguvu yoyote. Kwa nini sisi hatusherehekei maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni kwa sababu hiyo sio ibada, hiyo sio sheria, huo sio utaratibu wa kidini, sio dini. Na ndio maana hatufanyi hivyo. Na ndio maana lau mkituambia kwamba kutofanya hivyo, kutofanya hayo maulidi yenu ni kutompenda Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutawaambia basi mwambieni al-Imamu Shafi'i hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni wazi ya kwamba al-Imamu Abu Hanifa hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni wazi al-Imamu Malik hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Semeni wazi ya kwamba al-Imamu Ahmadu ibn Hanbal hampendi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu al-Imamu Abu Hanifa hajafanya maulidi, al-Imamu Malik hajafanya maulidi, al-Imamu Shafi'i hajafanya maulidi, al-Imamu Ahmadu ibn Hanbal hajafanya maulidi. Allah awarehemu wote. Kwa kutofanya maulidi si kwamba eti hatumpendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, ni kwa sababu sio dini, sio sheria, sio ibada aliyoielekeza Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, jambo la kufurahi ni jambo ambalo lipo katika Uislamu. Kufurahia neema, kufurahia fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo lipo katika Uislamu, bali hata kufurahikia ushindi katika vita, yote hayo ni sehemu ambayo ipo imewekwa katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukigeuza sasa hii furaha ukaifanya kwamba ni aina fulani ya ibada, ina mtindo wake, ina muda wake, jambo hili lazima uwe una hoja na dalili.
Tataja mfano mmoja wa furaha, alafu niwaulize kwamba je, furaha hii maana yake ni maulidi? Sababu kule Allah amesema faliyafrahu, basi na wafurahi. Tayari maswahaba walikuwa wameshafurahi zaidi ya mambo hayo. Kwa furaha kwao ilikuwa ni jambo la kawaida, lakini hawakufurahikia kwa maana ya kucheza maulidi. Yaqulu Allahu jalla wa ala, alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah anasema alif lam mim, ghulibatir rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Aya hii wanawachuoni wanasema imeshuka kwa sababu zamani hapo kulikuwa mataifa makubwa yenye nguvu, ni Wafursi na Warumi. Sasa walikuwa wanapigana sana baina yao. Warumi kwa sababu ni ahlu kitabi, ni watu waliokuwa wanafuata kitabu al-Injil wa Taurat, walikuwa wanafuata Taurat na Injili. Kwa sababu ni watu ambao wana ukaribu zaidi na ile imani ya maswahaba. Maswahaba walikuwa wakishinda Warumi wanafurahi, na hawa Wafursi kwa sababu walikuwa wanaabudu moto, wanaabudu masanamu, kwa wao walikuwa wanaposhinda wale washirikina wa Makka wanafurahi. Sasa ikawa Allah ameahidi ya kwamba hawa Warumi wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, na hawa Warumi baada ya kushindwa kwao watashinda. Kwa hiyo Waislamu lile jambo ikawa ni bishara ya furaha kwao. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaambia akasema, wa yawma idhin yafrahu almu'minun binasrillah, na siku hiyo watakaposhinda Warumi watafurahia Waislamu, watafurahia waumini kwa nusra ya Allah. Na kweli Warumi walishinda, Waislamu walifurahika. Lakini kufurahika kwao, je, ilikuwa ni huku kupita mitaani na madufu na katika viuno, wanaume na wanawake, tena wanawake wakiwa bila ya stara ya kisheria, wamejipara kweli kweli, wengine wamepaka na vitu vya kuvutia mbalimbali vyenye kuwashawishi wanaume, wanatoka wakiwa mapambo yao yako wazi. Je, furaha yao ilikuwa ni hiyo? Twawaona sisi wasichana mbalimbali huko katika mitaani kupita wakicheza hayo maulidi, sababu muda mwingine wanapita zile sehemu ambazo wanajua hapa ni misikiti ya Ahlus Sunna, wanapita pale wanajipitisha makusudi tu waone. Naam, wanafanya hivyo wakiwa hawana stara za kisheria, wanajipitisha wakiwa wamejipamba kweli kweli, upambaji ambao hairuhusiwi mwanamke akijipamba hivyo atoke nje ya wanaume. Waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula. Wanawake wa Mtume sallam na wanawake wote kwa ujumla wanaambiwa tulizaneni katika majumba yenu na wala msitoke katika hali ya tabarruj. Wala tabarrajna, na wala msijipambe tabarruj aljahiliyati alula, kujipambaji wa jahilia wa mwanzo. Wanafanya haya wake zenu, wadogo zenu, dada zenu wako mitaani huko wanacheza maulidi hizo, bali wanaimba na kulainisha sauti zao. Jambo hilo limeharamishwa. Yaqulu Allahu jalla wa ala linisai rasulihi sallallahu alaihi wasallam, anaeleza Allah subhanahu wa ta'ala huwaambia wake za mtume ambao ni watakasifu zaidi wa nyoyo, na masahaba walikuwa mbali kuwatamani masahaba wa mtume, wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na hayo wanawekewa kizuizi cha kutozilainisha sauti zao mbele za wanaume. Ya nisaa an-nabi, enyi wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytun, nyinyi wake za mtume sallallahu alaihi wasallam, nyinyi sio mfano wa yeyote katika wanawake mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala.
Kisha Allah akasema fala takhda'na bilqawl, basi msizilegeze, msizilainishe sauti zenu. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaingia tamaa yule ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi, akapata tamaa yule ambaye ndani ya moyo wake kuna maradhi. Aya hii ni ushahidi wa wazi juu ya uharamu wa hao wake zenu, hao mabinti zenu, hao wanafunzi wenu wa kike wanaopita mitaani huku wakiimba, wakipiga vigelegele, wakilegeza sauti zao katika hali ambayo wanaume pia wanawasikia. Kwa si jambo tu la kwamba kwa nini nyinyi hamfanyi. Hatufanyi, tunazo sababu nyingi tu, na miongoni mwa hizo ni hizi ambazo tumezitaja. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma birahmatika.